Tu ni kuwashukuru kwa roho yangu yote. Nimeona, nimeshangaa, nitarudi nikimshukuru Mungu kwa kuwa kweli tumefaidika kwa kuja kukutana na Mama Maria mahala hapa. La mwisho, kwa sababu sina mengi tu, ni kumuomba tuendelee kuombea hapa shrine tunapokuja kuombea mahitaji yetu yote, na mahitaji yetu ni mengi. Tukumbuke mambo mawili. Tukumbuke kuombea wale wasiojiweza, wale walio na shida kubwa kubwa, wale walio lemewa, walemavu na wengineo wazee ambao wamesahulika. Jambo la kwanza kuwakumbuka hao. La pili, ningeomba baada ya rosari zile zote unasema ukifikia pale stesheni katika msalaba kituo cha 13, 14, 12, 13, ningeomba mkumbuke kuombea nchi yetu. Mkumbuke kuombea nchi yetu ili damu ya Kristo isimwagike bure, ili watu wageuke roho, viongozi wetu roho zao angalau ziyeyuke. Ni jambo tunatakiwa tuombe sana. Roho ngumu haiwezi kutupeleka popote. Tuombee vijana wetu kwa nchi yetu ili wawe na matumaini, kwani tunaona wanaishiwa na matumaini. Matendo wanayofanya, hata ingawa mwanzoni wako na lengo mazuri, wanaisha matumaini na wanaanza kufanya mambo mabaya yasiyofaa ya uharibifu. Tukumbuke kuombea nchi yetu, kukumbuke kuombea viongozi wetu, kumbuke kuombea na vijana wetu wanarika, kwa sababu hao ndio matumaini yetu. Wakikosea wakiwa wadogo, wakiwa vijana, hawatafikia mwendo na lengo tunayotarajia. Hayo ndiyo yangu ya leo ya kuachia, nikisema asanteni sana kwa yote ambayo tumeshuhudia leo, na mkirudi makwetu msalimie watu wote